Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Mimi mheshimiwa, kwanza nashukuru kwa kupata nafasi ya kukuona. Mimi tatizo langu ni kubwa, ni pamoja na kulia na kumtetea mama yangu mzazi ambaye anaitwa Ana Filipo Barabaza. Yeye mumeo amefariki, ameuziwa kiwanja Chukwani Zanzibar, na baadaye waliomuuzia wakamgeuka na kushtaki kwamba hajanunua. Kwa hiyo tukapambana mahakamani huku na kule, karibu miaka 10 mpaka 15 imepita. Hatimaye wakuletea barua kwamba tubomoe ile nyumba. Ndio nikaona leo hapa madam mheshimiwa amekuja huku na waheshimiwa wote watakuwepo, ngoja na mimi nijitoe muhanga angalau nikasikilizwe hili tatizo langu, kwa sababu rais wetu ni rais wa utetezi wa wanyonge.
Haya, mkuu wa mkoa wako ni nani?
Wilaya ya Magharibi Chukwani.
Ne? Haya, mkuu wa mkoa pamoja na RPC wa mkoa yule, njoo hapa. Haya, RPC si ndio? Na yule ndio mkuu wa mkoa. Andikeni lile jina la yule mama. Mama njoo hapa. Kakae naye hapo mwanze kushughulikia swala lake sasa hivi. Sawa bana? Haya. Alafu Mwinyi, chukua namba yake ya huyu mama. Mpe namba yako kwanza mzee Mwinyi hapo. Huyu mwenye mtoto. Shughulikieni swala lake, muhakikishe haki inatendeka, kwa sababu saa nyingine haki zinapotea, hasa za wakina mama wajane na watoto. Na mimi nitafuatilia kwa sababu mimi ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar oye! Ndugu zangu wa Zanzibari, nitapanga siku moja baada ya uchaguzi, nitakuja huku, tutakaa kusikiliza shida za Wazanzibari na wananchi wengine, ili haki itendeke kwa Watanzania wote. Na mimi nitamshirikisha sana Mwinyi Hussein Mwinyi ili ashughulikie masuala ya wananchi. Tunahitaji kura zenu ili tuweze kushughulikia masuala yote yakiwepo masuala ya jamii. Zanzibar oye! Jamani, nimefurahi sana. Sasa tupate burudani ya muziki na tushangilie ushindi unakuja tarehe 28 mwezi wa 10. Mungu wabariki Wazanzibari wote. Mungu wabariki Wapemba wote. Mungu wabariki Waunguja wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mikono juu namna hii, mikono juu namna hii, mikono juu namna hii.
Nitafurahi sana siku ya tarehe 28 tutakapokuwa tunahesabu kura, kura nyingi nipewe mimi John Pombe Joseph Magufuli, na kura nyingi apewe Dr. Hussein Mwinyi, kura nyingi wapewe wabunge wa CCM, kura nyingi wapewe wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi, na kura nyingi wapewe madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Tunataka Zanzibar tuipeleke mbele katika maendeleo ya kweli, tukiondoa kero, tukiweka mshikamano, nikishirikiana na huyu Dr. Hussein Mwinyi. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, napenda niwashukuru sana tena. Ninajua watu wanajiandaa kwa ajili ya muziki. Niwashukuru sana, lakini niwaulize, wangapi watanichagua mimi? Hebu tunyoshe mikono kabisa juu. Hebu tupeleke kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Zanzibar oye! Zanzibar oye! Unguja oye! Unguja Oi! Pemba oi! Pemba oi! Mwinyi oi! Mwinyi! Wabunge oi! Madiwani oi! Wawakilishi oi! Na mimi Magufuli oi! CCM oye! Mapinduzi! Haya, ninawashukuru sana. Mama, una tatizo gani? Hebu mpe maiki huyu mama aeleze shida yake.
Mimi mheshimiwa, kwanza nashukuru kwa kupata nafasi ya kukuona. Mimi tatizo langu ni kubwa, ni pamoja na kulia na kumtetea mama yangu mzazi ambaye anaitwa Ana Filipo Barabaza. Yeye mumeo amefariki, ameuziwa kiwanja Chukwani Zanzibar, na baadaye waliomuuzia wakamgeuka na kushtaki kwamba hajanunua. Kwa hiyo tukapambana mahakamani huku na kule, karibu miaka 10 mpaka 15 imepita. Hatimaye wakuletea barua kwamba tubomoe ile nyumba. Ndio nikaona leo hapa madam mheshimiwa amekuja huku na waheshimiwa wote watakuwepo, ngoja na mimi nijitoe muhanga angalau nikasikilizwe hili tatizo langu, kwa sababu rais wetu ni rais wa utetezi wa wanyonge.
Haya, mkuu wa mkoa wako ni nani?
Wilaya ya Magharibi Chukwani.
Ne? Haya, mkuu wa mkoa pamoja na RPC wa mkoa yule, njoo hapa. Haya, RPC si ndio? Na yule ndio mkuu wa mkoa. Andikeni lile jina la yule mama. Mama njoo hapa. Kakae naye hapo mwanze kushughulikia swala lake sasa hivi. Sawa bana? Haya. Alafu Mwinyi, chukua namba yake ya huyu mama. Mpe namba yako kwanza mzee Mwinyi hapo. Ah, huyu mwenye mtoto. Shughulikieni swala lake, muhakikishe haki inatendeka, kwa sababu saa nyingine haki zinapotea, hasa za wakina mama wajane na watoto. Na mimi nitafuatilia kwa sababu mimi ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar oye! Ndugu zangu wa Zanzibari, nitapanga siku moja baada ya uchaguzi, nitakuja huku, tutakaa kusikiliza shida za Wazanzibari na wananchi wengine, ili haki itendeke kwa Watanzania wote. Na mimi nitamshirikisha sana Mwinyi Hussein Mwinyi ili ashughulikie masuala ya wananchi. Tunahitaji kura zenu ili tuweze kushughulikia masuala yote yakiwepo masuala ya jamii. Zanzibar oye! Jamani, nimefurahi sana. Sasa tupate burudani ya muziki na tushangilie ushindi unakuja tarehe 28 mwezi wa 10. Mungu wabariki Wazanzibari wote. Mungu wabariki Wapemba wote. Mungu wabariki Waunguja wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike.